Yoeli 2 ngapi?
2:23. Hebu anza hapo kidogo nitakwambia.
Nasoma katika jina la Bwana. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza.
Basi. Kwanza. Sasa kubwa hapa ni kujua kwamba Mungu anaweza na Mungu anatenda kama apendavyo, lakini sisi wanadamu, sisi jamani, tuache sana mambo ya sayansi hapa. Mambo ya sayansi hapa tuache, tumwendee Mungu kwa unyenyekevu kama kwanza. Tumsihi Mungu kwamba kumbe unaweza. Sisi tunaambiwa sijui tuoteshe miti. Jamani, unaweza ukapanda miti, lakini jamani, kama Mungu hamjamwambia tusamehe, tumekosea, Mungu tusaidie, utupe mvua za majira yake kama kwanza. Jamani, bure, nguvu zetu ni bure. Nguvu za Mungu ndizo nguvu ambazo zinaweza kubadilisha maisha yetu. Pale ambapo mwanadamu atamrudia Mungu, pale ambapo mwanadamu atajua kwamba Mungu ndiye mwanzo, source, ndio chanzo cha maisha yetu, ndiye anaweza kutupa maisha, ndiye anaweza kutulinda, ndiye anaweza kutuokoa, ndiye anaweza kutuokoa na janga hili la corona, la ugonjwa ambao sasa hivi unaua watu kwa hewa na dawa hakuna. Bado wataalamu wanatafiti, bado wanakula vichwa, lakini dawa ni moja tu, piga magoti. Piga magoti, Mungu asafishe hewa. Unaweza kuvaa barakoa kama mwenzangu hapa naona ameifunga kweli kweli, lakini kama hewa haijasafishwa, hii hewa ni ya Mungu jamani, hii mnayoiona inapiga kutoka kule inakwenda, inaweza kwenda mbali. Mnakumbuka wakati ule ambapo yale maafa yaliyokuja yakaangusha nani sehemu za mashariki kuja huku kote, bahari ikachafuka, tulitaje tsunami. Tsunami ile mzee ilianza mbali, maelfu na maelfu ya maili nyingi, haikuja ikagusa huku Dar es Salaam na Mombasa. Huo ni uwezo wa upepo tu ambao uliathiri sana uchumi. Lakini ndugu zangu, Mungu anaweza kutuliza yote haya. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake katika bahari, wale wanafunzi walilia kwamba tunaangamia, tunaangamia. Na wakamwamsha Yesu wakamwambia, wewe unalala, sisi huku tunaangamia. Basi Yesu akainuka akasema, enyi wenye imani haba, enyi wenye imani haba. Akanyoosha mkono tu, pepo katulia, bahari katulia. Petro akashangaa kwa sababu alikuwa ni mtu wa kimbelembele. Akasema, huyu ni mtu wa namna gani? Akaongea na wenzake, ni mtu wa namna gani? Huyo ndiye mtu ambaye tutamwangalia huyo. Hiyo korona ambayo ni hewa inayopita dunia nzima na kuchukua watu na maisha yao, huyo Yesu ndiye tutamwambia, Yesu amka.
Kuogopa na kufikiri kwamba tutaangamia. Enyi wa imani haba, inuka, amini, ita Bwana Yesu aliyelala ndani yako, mwambie kwamba sasa tunaangamia. Kama wanafunzi wake walikuwa na busara, wakamwamsha Yesu na Yesu akaamka. Alikuwepo chomboni na Yesu yuko maishani kwako, usiogope. Umemwamini, basi mwamshe, mwambie Bwana, tusiangamie, njoo, amka, kemea roho hii, kemea huyo adui anayetaka kutuangamiza, anayetaka kuangamiza taifa letu, anayetaka kuangamiza dunia. Amka, haribu nguvu hizi. Yesu yuko tayari wakati wote, usiogope. Na unapokuja nyumba ya Mungu usifunge barakoa. Hapa ni himaya nyingine. Ukitoka huko huko serikali inaweza ayaharibu na ajipatie kanisa la watu wenye nguvu na imani watakaoleta matumaini duniani. Matumaini kwa wale wasio na matumaini, wokovu kwa wale wasio na wokovu. Kwa hiyo Mungu amekuja kwa njia ya mwili ili sisi pia tujengeke kwa imani. Amekuja mpaka kwa ukaribu wa kuishi na sisi kwa mwili, ili sisi tuone utendaji wa Mungu. Kwaya hapa imeimba kwamba aliweza kufufua hata Lazaro. Kwa uthibitisho huo inathibitisha kwamba hata gonjwa hili jamani, tusiliogope, kwa sababu kama tutakufa tunakufa ndani ya Kristo, tutaishi. Kama Lazaro alifufuliwa, bado nguvu ya kifo haina kazi kwa wale wamwamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tuamini kwamba maneno ya Mungu ni kweli. Sema amen. Maneno ya Mungu ni Yeremia 29 kuanzia mstari ule wa 10. Vile nasema hivi: maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana asifiwe. Kuwapa ninyi tumaini lini? Siku hizi za mwisho. Sogea, anasogea. Ukitaka umuite, anaona shaka utampa mkono. Kwa hiyo anajikinga. Ndio hali iliyopo. Ni utumwa. Ni utumwa. Ni utumwa. Ni utumwa. Lazima tutoke huko na tuwe huru na tuweze kumwabudu Mungu kwa uhuru, na pia tuwe na ushuhuda wa Mungu wetu tunayemwabudu. Wale waliomwabudu Mungu walikuwa na ushuhuda. Wakina Meshaki na Abednego na Shadrach walikuwa na ushuhuda. Daniel alikuwa na ushuhuda. Watu wa Mungu katika nyakati zao lazima wawe na ushuhuda wa yale ambayo Mungu ametenda au atatenda. Hatuwezi kukaa kama watu ambao sisi ni wafungwa au kukaa na uoga. Biblia inasema Mungu hakutupa roho ya uoga, ni roho ya ujasiri na imani.
Imani. Lazima Mkristo uwe na imani. Usubiri korona, usubiri udhaifu, usiwakatishe watu wengine tamaa. Watie moyo watu wa Mungu, watie moyo wenzako kwamba Mungu anaweza na ametuita ili tuweze. Penda kuombewa ili apone. Hatuwezi kufuga magonjwa. Magonjwa hayo ni kazi ya shetani. Hatuwezi kuruhusu iendelee katika maisha yako, mtu wa Mungu ambaye umekuja nyumba ya Bwana. Hata kule nje kule ni nyumba ya Bwana hii. Na pia tuulize kwamba kama kuna mtu mgonjwa yeyote, basi anyooshe kidole chake, nitaomba kwa ajili yako na Bwana atakuponya tu, wala hakuna swali. Lazima Bwana akuponye, ni lazima, kwa sababu amesema ombeni nanyi mtapata. Wekeni mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Semeni neno na itakuwa hivyo. Na sisi tunataka kusema neno asubuhi ya leo. Inua mkono wako kabisa ili tuone pale ulipo, na Bwana atakuponya. Ninapenda niombe maombi mafupi, na ninaamini kwamba baada ya maombi haya wewe amini tu kwamba ugonjwa wako umetoweka kabisa. Tuombe. Baba, tunasema asante kwa sababu ya hawa ndugu zetu ambao wamenyoosha mkono, kwa maana kwamba wao wanasikia maumivu. Na wale wanaonisikiliza katika radio, television, ninasema kwamba Yesu anaponya. Atakuponya ugonjwa wako ulio nao sasa hivi. Huo ugonjwa ukuache. Ugonjwa huo na uamuru kwa jina la Yesu uondoke. Tangu sasa watu wako Mungu wawe wazima na wasisumbuke tena wala kusumbuliwa tena na ugonjwa au magonjwa ya aina yeyote. Hakuna ugonjwa ambao unakushinda Mungu. Hivyo tunakemea magonjwa yote kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya bidii, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Na tangu sasa umepona kwa jina la Yesu. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi ya juu. Piga, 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 piga tu.